Hata Mungu hataki kusikia yale tunayoyaomba. Na ndio maana asubuhi ya leo mimi kama mhubiri wa Injili nimependa nishauri ili Mungu aachilie mema kwenye maisha yako. Namba moja, jitahidi uchukie maovu, jilinde, jitunze mwana wa Mungu. Ukijitunza Mungu hawezi kuacha kukutendea. Anasema mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa. Hiyo ni Isaya 59 ule mstari ni wa kwanza. Mstari wa pili anasema lakini maovu yenu ndiyo yamewafarakanisha nyinyi na Mungu, hata Mungu hataki kusikia yale tunayoyataka, tunayoyaomba. Nimekwambia siku ya leo, Mungu ni mwaminifu, anaweza kutenda kwenye maisha yako, anaweza kujibu hayo maombi yako. Mkono wake Bwana uko ni mrefu sana, ili kukuokoa, ili kukusaidia, ili kukuponya, ili kukulinda. Lakini tatizo ni kwamba maovu unayofanya, mwana wa Mungu, hayo ndio yamepelekea Mungu asijibu, Mungu asikuinue, Mungu asikubariki, Mungu asikuponye. Lakini siku ya leo inawezekana Baba kukutendea, inawezekana Mungu kukuinua. Kama utajitunza, utachukia uovu, utachukia dhambi, utachukia mabaya ambayo Mungu ni chukizo kwake. Hakuna kitu kinamchukiza Mungu kama mtu kufanya maovu. Wapendwa, maovu ni chukizo mbele za Mungu. Amina. Abiria, unaenda kazini siku ya leo, manake kama unafanya maovu, manake namba moja unamchukiza Mungu. Amina. Sasa hata kama ukisema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu anaangalia maovu unayafanya, anaona na gairi kukutendea mema. Sikiliza, ngoja nikwambie anavyosema kwenye Injili, kwenye ile Isaya 59 na ule mstari ni wa kwanza na wa pili, anasema tazama, mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Anasema lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione, hata hataki kusikia yale tunayoyaomba. Ayayayayaya! Asubuhi ya leo mwana Mungu, natamani uelewe kitu unapoenda kazini siku ya leo. Chukia maovu, kata uovu, jitunze, mlingane Bwana. Mungu atajibu maombi yako, Mungu atakutendea. Anasema mkono wake haukupungua, sio mfupi hata usiweze kuokoa, na hata anasema sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia yale unayaomba. Nimesema yale unayaomba, Mungu atakujibu, atakusaidia endapo utakataa maovu, utachukia uovu, utachukia dhambi, utaachana na maovu, utaachana na dhambi. Sikiliza, Bwana hataacha kukutendea, lazima kutendee, lazima kuinue, lazima kuketishe na wakuu, lazima kubariki, lazima achilie neema kwenye malango yako ya biashara, kwenye maeneo yoyote unayoyaendea, lazima Bwana aachilie kibali, kwa sababu unachukia uovu, unachukia dhambi, unachukia maovu. Sikiliza, Bwana hata nyamaza kwa ajili yako. Na asubuhi ya leo, wakati unaenda kazini, ninakuombea mema. Hebu jitahidi, jitunze. Amen. Jitunze siku ya leo, Baba achilie baraka kwenye maisha yako. Amen. Jitunze siku ya leo, Mungu achilie mema kwenye kazi yako. Amina. Jitunze siku ya leo ili Mungu akutendee. Amina. Unapoenda kazini asubuhi ya leo, simama na Mungu aliye hai. Mungu hatanyamaza kwa ajili yako, atakutendea, atakusaidia.